Ufisadi. Nchi serikali inatumia vibaya fedha za walipa kodi. Nchi serikali inapanga vipaumbele vya hovyo ambavyo havisaidii wananchi. Nchi serikali ya Chama cha Mapinduzi ina sera hovyo, sera hovyo hovyo ambazo hazisaidii wananchi. Sasa leo nilienda Star TV asubuhi, wale waandishi wa habari wakaniuliza kwamba wewe Wenje umekaa Canada kidogo, umeenda maeneo mengi duniani. Akaniuliza, hivi huko Canada ulikokuwa pia kuna ripoti ya CAG ambayo ni mbaya kama hii ya kwetu? Nikawaambia huko kwa wazungu mambo kama haya yapo, na nikawaambia huku kwetu shida kubwa iliyopo, hata tukitunga sheria kunyonga mtu kama ameiba huko serikalini, watumishi wa umma, hata tukitunga sheria kwa nyonga hawatabadilika, kwa sababu na wao pia wanaona jinsi viongozi wakuu wa nchi hii wanavyotumia fedha za wananchi vibaya. Serikali zote duniani huwa zinakusanya kodi kwa ajili ya kuleta huduma, yani maendeleo kwa wananchi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi wanakusanya kodi kwenu wao ili kuendesha serikali yao. Na ndio maana leo ukiangalia bajeti ya halmashauri unakuta halmashauri ya jiji la Mwanza kama ina bajeti ya shilingi bilioni 70 kwa mwaka, wanatumia shilingi bilioni 50 kujilipa posho na mishahara, alafu bilioni 15 ndio wanapeleka kwenye miradi ya maendeleo. Kwa technically pesa wanazokusanya kutoka kwenu ni pesa wanazotumia kulipana mshahara, sio kuleta maendeleo. Kwa nikawaambia, ndivyo nilivyowajibu kwamba huko Ulaya, nchi kama Marekani, nchi kama Canada, uwizi kama huu haupo kiasi hiki, actually haupo, kwa sababu ya mambo matatu. Moja, viongozi wao wakuu wanatumia pesa za wananchi vizuri. Pili, fedha za kodi za wananchi inapeleka huduma kwa wananchi. Ukiwa Canada au Marekani, ukiwa wewe ni mkurugenzi wa halmashauri, utaona hata aibu kuiba. Hivi kwenye nchi huu unaibaje wakati watoto wako watasomeshwa bure, barabara umejengewa lami mpaka nyumbani kwako, maji ni bure, umeme ukatiki, wewe unaibaje kwa mazingira hayo? Hizo pesa unapeleka kwa mazingira hayo, wewe unaibaje? Sasa huku ndio maana naposema kwamba serikali ya CCM inatumia kodi ya wananchi vibaya kila siku. Hata leo kwenye Star TV nilitoa mfano, nikwambia kama nchi hii mpaka kule kwetu Shirati kijijini leo wameweka na bango pia kumsifia Samia. Ukienda Ramadi kuna mabango ya kumsifia rais. Ukienda Nzega, ukienda Kasulu, mpaka Masumbwe kule wameweka mabango ya kumsifia rais. Yaani wanakoelekea wataanza kuleta mabango kwenye milango yenu ya kumsifia rais. Haya mabango peke yake yana gharama kubwa mno. Leo wafanyabiashara hawezi wakapata space ya kutangaza. Yaani zamani unapita barabara hii unakuta wanatangaza nani? Wanatangaza pombe ile inaitwa Kilimanjaro. Wameweka barabara wanatangaza Kili, wanatangaza sabuni ya Omo, wanatangaza sijui Vodacom, Vodafasta sijui ni nini wanatangaza. Leo mabango yote wamechukua wanamsifia rais. Yale mabango yalikuwa huko ya kibiashara, jiji inachukua hela, inapata kodi. Hivi mkurugenzi yupi wa jiji nchi anaweza kuomba kodi kwenye bango la Mheshimiwa Rais? Yupo mwenye uthubutu huo? Sasa nyie mnaenda Marekani mnaomba msaada. Dawa za ukimwi mnapewa Marekani, mpaka dawa hii chanjo ya corona ilikuja hapa ghafla. Mnaenda kubembeleza wa Marekani, nchi za Afrika bwana. Yaani Marekani wametengeneza wana watu milioni 360, wakatengeneza dawa ya corona kwa ajili ya watu wao, wakakava. Nchi za Afrika nyinyi mnapiga magoti kwamba tusaidieni hata chanjo ya corona. Pesa mnayo, mnatumia kuweka mabango ya kumsifia rais. Pesa mnazo, mnatumia kukimbiza mwenge.
Siku moja nimewaambia leo kwenye TV, siku moja nilikuwa huko sijarudi, kipindi sijarudi hapa, niko Canada, nikamka asubuhi najaribu kuangalia TV ya Tanzania bwana. Si nikakuta kuna sherehe kubwa Dodoma eti ya kuzindua sensa. Yaani kuzindua ripoti ya sensa. Yaani watu wameshahesabiwa, badala waweke, yani watu wameshahesabiwa nchi nzima. Tunajua Nyakato, kata ya Nyakato kuna wanawake 1000 na wanaume 960 na ngapi. Si uweke tu kwenye TV watu waone. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ikafanya zinga la sherehe Dodoma. Mpaka helikopta imewekwa juu, watu wamekusanywa. Ukiuliza wametumia shilingi ngapi eti ya kuzindua ripoti ya sensa, watakwambia wametumia bilioni milioni 500, bilioni 1, sherehe eti ya kuzindua ripoti ya sensa. Huku watoto wenu nyie wamerundikana kwenye darasa shule ya Nyakato Primary School. Darasa moja wamebeba watoto 100 na ushe. Walimu hakuna, wengine hawana madawati, wanakaa chini. Fedha zenu zinatumika vibaya, na ndio chanzo mojawapo. Hata mtumishi wa umma akiona jinsi fedha za wananchi, kodi yenu inavyotumika, hata yeye mwenyewe anasema sasa kama ndio hivi vinatumika hivi, na mimi basi nipone hapa. Kwa hiyo nchi hii, ndugu zangu, serikali ya CCM inapanga vipaumbele vya hovyo, vya hovyo kabisa. Siku moja tumeenda Chato, tumekuta Magufuli alijenga stendi ya basi Chato kubwa kama ile ya Dar es Salaam, ile ya Ubungo Dar es Salaam, ni kama hii ya Nyamongoro Chato. Chato ambayo hakuna basi inayoanzia safari Chato, na mabasi yanayopita Chato yanatoka hapa kwenda Bukoba na hayafiki 10 kwa siku. Alafu amejenga stendi kama hii ya Nyamongoro, na nyinyi mnaona kawaida tu. Enzi hizo tukipinga wanasema oh, kwani Chato sio Tanzania? Serikali ya CCM vipaumbele vya hovyo. Ukienda Chato kuuliza wananchi, hivi kipaumbele chenu nyinyi ilikuwa ni stendi ya basi? Na hiyo stendi ya basi toka huyu ndugu yetu alipotwaliwa na Mungu, stendi imebaki pale gofu, kwa sababu haina sense ya kiuchumi. Serikali ya CCM inapanga vipaumbele vya hovyo. Ndio maana walijenga uwanja wa ndege Chato kutumia shilingi bilioni 500 na bilioni 50, wakajenga uwanja wa ndege Chato, ambayo leo hakuna ndege inaenda kutua pale. Yaani sisi Tanzania tunaenda kuandika record ya nchi ya kwanza duniani ambao wanawake wanaenda kuanika dagaa kwenye uwanja wa ndege. Yaani mkisoma story ya Mobutu Sese Seko, yaani akili ya serikali ya CCM leo ni kama story ya Mobutu Sese Seko na kijijini kwao Gbadolite. Mobutu aliamua kwenda kujenga kiwanda cha soda, yaani kiwanda kama kile cha Coca-Cola pale. Mobutu alibeba akaenda akajenga kijijini kwao, kijiji ambacho kina watu 3,000 ambao hawawezi wakanunua soda hata kireti 20 kwa siku. Mobutu akaenda akajenga kiwanda cha Coca-Cola kijijini kwao. Yaani kama vile mimi Wenje leo niende pale Shirati afu nijenge kiwanda cha Coca-Cola Shirati. Hata Shirati hatutauza hata kireti 1000 ya soda Shirati kwa siku. Mobutu alifanya hivi. Akajenga 5 star hotel Gbadolite. Sasa hizo ndio akili kabisa, exactly. Akili zinazoongoza nchi. Ndio maana rafiki yangu Msigwa tukiwa bungeni alisema nchi hii tumeruhusu akili ndogo kutawala akili kubwa. Ili tubadilishe nchi hii tunahitaji fikra mpya, new paradigm shift. Nchi zote duniani, ukisoma historia, nchi zote duniani serious zilichukua miaka 50 tu kufanya transformation kubwa ya kiuchumi katika nchi yao. Ndio maana sometimes ukiulizwa na wazungu kwa nini Afrika ni maskini, hata kuwajibu tunaona aibu. Imagine mwaka 1953 Ghana inapata uhuru. Uchumi wa Ghana ilikuwa sawa na uchumi wa South Korea. Leo South Korea wanaipa Ghana msaada. Yaani leo Ghana wanaomba msaada South Korea, ambao mwaka 1953 walikuwa wanalingana uchumi. Afrika tuna shida gani? Rasilimali tunazo, watu wanaiba. Kama hii serikali ya sasa ndio wanaiba, nchi inapigwa. Yaani ripoti ya CAG ukisema is disgusting, yaani ni kichefuchefu. Wanaiba left, right and center. Na nyie, mimi nawaambieni ndugu zangu, nyie wa Tanzania bwana, Nyinyi hata tukiambieni mnaibiwa. Kwa sababu wewe, yani wewe umeridhika, yani hapa watu wamepata shida mpaka wamezoea. Yaani mtu analala njaa umezoea. Mtoto wako amekaa chini umezoea. Umeme unakatika wiki nzima umezoea. Yaani unakosa maji hata wiki inakatika na upewi taarifa umezoea. Nyie Afrika tatizo linaanzia kwetu sisi wananchi. Leo ripoti ya CAG kuna mabilioni ya fedha imagine hao watu wametoa tenda kwa kampuni ya Uturuki, wanatoa tenda bila ushindani. Ile kampuni inaenda inaongeza bei, abnormal bei. Kila kilomita moja ya treni tumekula hasara ya bilioni 3. So ukichukua hasara yote ambayo taifa linapata trilioni 1 na bilioni 700. Hii ni dili moja wanaume wamepiga. Wewe uko hapa mtoto wako anakaa chini shuleni. Wewe uko hapa una maisha magumu. Una mlo moja kwa siku. Ingekuwa Ulaya, nawaambieni, wananchi wangeshaandamana kama Tahrir Square kutaka serikali iwajibike kwa rushwa namna hii. Nyinyi mko tu hapa mko sawa. Nyinyi hata sasa hivi serikali ikisema mufe, nyinyi mtacheka tu. Haina shida. Si serikali imeamua. Unajua nyinyi haki Mungu, nyinyi wa Tanzania bwana. Na wala sometimes wanatamani siku moja, yani labda mbebwe wote mpelekwe Norway. Mkae mwezi mzima muone maisha yao. Mtarudi hapo mtasema nyinyi hamna serikali, mna serikali, mtataka kuwajibisha serikali ya CCM. Kwa sababu mtaona nyinyi hapa mtu umeme unakatika toka asubuhi mpaka jioni, anaona poa tu. Apige kelele. Yaani leo kwa mambo haya ingetosha, ni sababu tosha ya Watanzania kulalamika na waseme hatulipi kodi kama ni upigaji wa steli. Nyinyi Watanzania mpo tu. Watoto wako wakae chini shuleni, wewe huna shida. Mtanzania anaogopa mpaka mwenyekiti wa serikali za mitaa. Akikupiga mkwaro unakuta kijana anatoroka, anaenda kujificha kwa jomba zake, eti mwenyekiti wa serikali za mitaa anataka kumkamata. Sasa uoga wa staili hiyo. Mtaibiwa, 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 mtaibiwa mpaka mtakapokufa. This is serious. Unakuta vijana wamejaa, wana discuss mpira wa Simba na Yanga mpaka wanapigana. Ripoti ya CAG watu wameiba, hawajadili. Watu wanaamka asubuhi ni Simba na Yanga, si mara, si mara, si nani. Hamjadili tena maisha yenu. Mnajadili mayele. Watu wanajadili mayele. Toka asubuhi mpaka jioni, mpaka watu wanapigana. Hakuna mtu hapa anayeweza kupigana sasa hivi kwenye ripoti ya CAG. Hakuna, na wala hakuna naye hoji. Leo nimeona vijana wa ACT Wazalendo Dar es Salaam wameandaa maandamano ya kutaka serikali ichukue hatua dhidi ya hawa wakora walioiba pesa, ili serikali ichukue hatua. Wamezuiwa na polisi hapo hapo kwenye mlango wa ofisi yao. That's bullshit. Acha watu waandamane, ni haki yao, ni uhuru, ipo kwenye katiba yetu. Waandamane, walaani. Na Watanzania wengi zaidi tuandamane popote tulipo. Wewe nchi toka nikiwa bungeni na Kinangeleja, tatizo la umeme liko pale pale. Liko pale pale. Tukiwaambieni kwamba kuna nchi tumewahi kwenda duniani ambapo nilikuta wanasherehekea miaka 50 ya kutokatika kwa umeme. Yaani mtu amezaliwa amefika miaka 50 hajawahi kuona umeme unakatika. Nyinyi mnafikiri tunawadanganya. Fanya research. Leo nenda kwenye Google angalia, utaona. Mimi nimewahi kwenda Hong Kong nikakuta wanasherehekea miaka 50 kutokatika kwa umeme. Yaani mzee anazaliwa anafika miaka 50 yeye hajui kama umeme unakatika. Huku kwetu kuna vijiji siku wamewasha umeme wa REA mara ya kwanza, watoto wanakimbia mpaka wanapotea. Hawajawahi kuona kitu kama hicho. Watu wamezoea giza. Watu wamezoea giza. Wewe fikiria maisha, hebu fikirieni ndugu zangu. Maisha ya yule mama mjane mwenye saluni hapa Nyakato. Yeye anataka tengeneze wakina mama apate fedha, aende alishe familia. Umeme unakatika siku nzima.
Na siku moja tumeenda Shinyanga kwenye mkutano wa hadhara. Tumehutubia masaa mawili Shinyanga, umeme ulikatika mara 10. So serikali ya CCM kwenye umeme shida, maji shida, elimu shida, ajira shida. Nchi inadaiwa hii deni la taifa, CAG anasema ni milioni 71. Nchi inadaiwa kila mwezi, inabidi serikali kwenye makusanyo yake itumie bilioni 900 kwenda kulipa madeni. Serikali inabakisha bilioni kama 600 tu ya kulipa watumishi wa umma. Hawana fedha ya maendeleo. Juzi nimeona wameleta tena shirika nyingine kimataifa inaitwa the Moody's, kwamba eti waje waangalie uwezekano tena wa Tanzania ku adjust deni lake, watoe recommendation tuendelee kukopwa. Ipo siku nyinyi mtakuja kuambiwa kwamba nchi ilishauzwa na nchi iliuzwa na watu wake ndani yake, wewe hutoki. Kwamba na wewe uliuzwa humo, ni kama vile umenunua nyumba na vitu vyote ndani yake. Kwa wewe unasema oh, mimi nataka kwenda Uganda hapa kumsalimia sijui dada, ulishapigwa mnada huu mpaka utombe ruhusa. Nchi inadaiwa, nchi ina njaa. Leo gharama ya maisha imepanda maradufu. Jana niliambiwa pale Mirongo bei ya mchele shilingi ngapi kilo moja? 3,000, si ndio? Hey, mimi nataka tu ngoja tu maisha yaendelee, gharama ya pande, ili watu wa CCM, ili tuelewane na watu wa CCM. Mtu wa CCM wa kawaida wa hapa, ngoja maisha ya pande ndio tuje tuelewane, tudai haki pamoja. Kwa sababu sasa hivi kama mchele ni shilingi 3,000, mimi namshukuru Mungu. Hata yeye akienda dukani na t-shirt ya CCM na kofia, naye anapigwa buku 3. Kitu haipungui hapo.